Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na NJ mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Juzi kati bwana, hapa mama yake aliweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, picha za NJ. Kuonesha jinsi ambavyo sasa hivi imekuwa dogo. Watu walikuwa wanasema sana, walikuwa wanamsema sana Tanasha Donna Oketch kuhusu kumsuka huyu dogo, lakini naona Tanasha hata hakusita, endelea kumsuka. Kila siku alikuwa anazidi kumbadilishia misuko mbalimbali. Kama babake akisuka hivi basi na mtoto naye anasuka hivyo. Baba akisuka hivi mtoto naye anasuka hivyo. Baba akibadilisha mtindo huu wa nywele, Tanasha pia anambadilishia mtoto wake mtindo huo ambao babake ameuanzisha mpya. Kwa hiyo watu walisema sana kwamba eti anamkomaza kichwa, anamfanya nini, anamfanya nini, lakini naona dogo ndo kwanza madha hana hata habari hizo. Yeye ameendelea tu kumsuka na nini. Si unajua tena watu wanakuwa na madaktari wao wanawaambia hapana, hakuna shida yoyote bwana, wewe suka mtoto. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuwa huyo mtoto amepostiwa, comment za watu zilikuwa ni nyingi sana. Watu wanasema kwamba NJ anakuwa na nini, watu wengine wanasema kwamba sura ya huyu dogo bwana anazidi kujikataa kutoka kwa Diamond Platnumz, anamfuata mama yake, dogo anaanza kufanana na mama yake na nini hivyo yani. Dogo lakini handsome kweli kweli. Dogo ni handsome bala HB, bonge la mtoto. Sasa Juma Lokole hapa amempost, alafu anakuja na kusema kwamba handsome boy wetu, anasema kwamba kutoka Kenya, handsome boy letu kutoka Kenya. Huyu akaja akasema huyu ndio wa kwetu sasa, na kwamba na mashangaza tulishampitisha. Anasema lakini akaonyesha kwamba na mashangazi tulishampitisha muda mrefu sana. Anasema kwamba wale wa kiume wengine ni wa mchongo. Yakaja akasema kwamba wakiwapitisha mama zao inatosha. Anasema kwamba wala sio lazima muwakubali na nyie mashangazi wa Instagram. Mwingine akaja akasema kwani wewe una undugu na watu wa Tandale? Anasema kwamba wenyewe wanawapenda wote. Anasema kazi kwako wewe na njia zako za kudaiwa vikoba. Yakaja akasema kwamba kakako mwenyewe analea mtoto asiyekuwa wenu. Anasema kwamba ila kila siku na hasira na watoto wa wenzako nyo. Yakaja akasema kwamba yule Nila ni Diamond mtupu, vimiguu kama fito. Anasema ni vyembamba. Anasema kwamba mdomo ndo mtupu kabisa Diamond Platnumz, lakini yule Dylan kuna wasiwasi kidogo. Kwa sababu kwamba hapa alimwaga akiwa ametulia. Jamani, jamani, nimetamka matusi. Lakini okay, sawa. Kwamba hapo jamaa alimaliza mchezo akiwa ametulia kweli kweli. Kwa sababu kwamba tabu yenu hamjui kufananisha na hamjui kufananisha, kwamba hamjui kufananisha Wahamisa na Wazari Tifa ndio wanafanana sana na Diamond Platnumz. Mtakuja kuniambia wakikuwa wakubwa. So huyu inaonekana ni timu Hamisa, yeye anasema wa Hamisa Mobetto yule Dylan pamoja na Tifa wa Diamond wa Zari Boss Lady ndio wanaofanana sana na Diamond Platnumz, lakini hawa wengine ni mchongo. Ya mwingine akaja akasema kwamba wewe ndo kipofu kabisa, wa Hamisa hajafanana hata tone. Yakaja akasema kwamba atakuwa alikuwa amelewa eti atakuwa alikuwa amelewa alivyokuwa anamaliza mchezo. Watoto wanaofanana sana na baba ni wale ambao wazazi walikuwa hawajapanga. Okay, kwa sasa kwamba haya siku zinavyokwenda angalieni mtaniambia Tifa na mtoto wa Hamisa Mobetto ndo wamefanana sana mpaka mwendo, sura na kila kitu. Mtakuja kuniambia. Kwa sasa kwamba mtoto wa Hamisa Isee hapana, anasema tembea yake ni tofauti kabisa. Ana miguu minene, anasema kwamba ana miguu minene mifupi. Alafu utakuwa kwamba atakuwa eti na makalio makubwa. Diamond Platnumz yeye hana komwe la hivyo. Anasema mdomo ndio kabisa, sijui ikachukua wanani. Yaani ule dogo mimi nina wasiwasi kama ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba siku zinavyokwenda ndio kabisa sura inakuwa tofauti kabisa. Anasema kwamba alivyokuwa mdogo alikuwa anafanana kidogo na mamake, ila sasa hivi hapana. Mwingine akaja akasema mimi sijasema lazima, huyo akaja akasemaje huyo? Akasema hiyo sasa lazima urithi kwa baba jamani. Imagine ni mwanao anasemwa hivi. Okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Tanasha, yani wewe ndio ex bora. Asante sana Wakenya, wasichana wenu wana tabia nzuri. Alafu Hawahitaji DNA wala kujipendekeza. Unaona bwana, so hapa anasema TANASHA ndo ex bora. Yakaja akasema kwamba halafu hatupendi attention sisi kutoka kwa baba na yeye ndo amezaa DIAMOND, lakini hao wengine Mungu nifundishe kunyamaza. Kwamba Wakenya wapendi attention, hawataki attention kutoka kwa baba, na TANASHA Donna pekee ndo aliyemzaa DIAMOND Platnumz. Hao wengine anasema Mungu nifundishe kunyamaza. Kwa sababu kwamba sitaongea cha ziada, sitaki vichambo vya hao wengine kutumika kwa kiki. Anasema kwamba Mungu tufundishe kunyamaza kabisa. Kwa sababu kwamba tunyamaze tu aisee, huyu pamoja na Wazuchu ndio wanafanana sana na Mwamba. Kwamba tunyamaze tu, huyu pamoja na Wazuchu ndio wanafanana sana na Mwamba, wengine hasa Zuchu ana mtoto jamani tena. Kwa sababu kwamba mlituambia Wakenya hamubebi mimba kabla ya ndoa, mara ndani ya mwezi mkatiwa mimba, mkabeba na virago vyenu mkahamia kabisa, mkaanza he is still gonna kwamba he is still gonna wife me. Anasema he is a good father unbreakable. Mkabambiwa klabu na kila kitu, lakini mwisho wa siku hamkurudiwa. Huyu akaja akasema kwamba sio kama hapendi attention TANASHA Donna Oketch kutoka kwa baba, bali anaogopa mitusi ya Watanzania. Anasema ile picha ya DIAMOND Platnumz amepiga last time akiwa na NJ Kenya, TANASHA aliposti alivyoona mitusi akaifuta. Na ndivyo hivyo Watanzania wanavyotaka, mtu anaishi kwa uoga kweli kweli. Naona bwana kwamba Watanzania wanataka wanyenyekewe, waogopwe, yani ndio furaha yao. Lakini mtu akiishi kwa kujidai na nini, wanamchamba kweli kweli, kama Zari Boss Lady ambavyo alipokea vichambo. Lakini sasa hivi naona Watanzania wamesha muacha Zari Boss Lady, ameendelea na maisha yake, hawamchambi tena. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.